Unaona ule msichana mwenye ametoka Europe, mwenye anaekanga ile dai ya 10 bob. Sasa amekuja, Raila Amolo Odinga amempea invitation. Sisi wenye tunakuanga tuna fight, sisi wenye tunakuanga tunashikwa, sisi wenye tunakuanga tunapigwa na mapolisi wakati wa maandamano, Raila Amolo Odinga hajai tuita na hajawahi hata ita mkutano na sisi. Kwa hiyo sisi pia wananchi tumegoma na tumesema pia sisi saa hii sio tissue paper. Kwa sababu gani? Sisi tumekuwa tukiumia. Saa hii wa Kenya tuko njaa. Hata kuna politician hata mmoja mwenye anaweza piga simu, mwenye hata anaweza tuma msaada kwa wananchi. Wananchi wanaumia au wako huko kwa maofisi wamejifunga huko. Ukienda kutafuta mtu kwa ofisi hauwezi mpata. Tunataka kusema hivi, sisi kama wananchi tuko na right yetu na tuko na pia tunafuata our interest, na our interest is belongs to Babu. Kwa sababu gani nasema hivi? Unaona saa hii wanatuendozia Tim Wanyonyi. Mimi sipendi Tim Wanyonyi.
Dawe.
Utapata mtu mwingine anapenda Tim Wanyonyi.
Ni Florence ndiye anamsukuma.
HATUTAKI hiyo jenga. Pia sisi tuko na msimamo yetu, na saa hii tumesema sisi sio matishu pepa ya kutumiwa. Saa hii hapo kwa ODM lazima mavijana wapatiwe nini? Wapatiwe cheo zao. Lazima mavijana wapatiwe nini? Share zao na haki. Hakuna venye mtatuletea Tim Wanyonyi na sisi kama raia Kenya mzima sisi hatupendi Tim Wanyonyi. Hakuna venye mnaweza tuendozia leader. Hakuna venye mnaweza sema eti sasa huyu anapendwa na Raila unanilazimisha nipende huyu.
Kwani mimi naitwa huyu?
Hakuna. Hakuna, huyu siku wa manane.
Ah, mimi naitwa huyu.
Kwa hiyo nasema hivi, we relax. Kwa hiyo nasema hivi, kwa hiyo niko na hasira sana. Mavijana wanafaa kupewa haki na share katika chama. Mtu kama Babu amepigania ODM, ameshikwa, wote wa Kenya tunaona.
Tim Wanyonyi alishikwa wapi?
Amehangaishwa. Tim Wanyonyi alishikwa wapi?
Alishikwa wapi?
Ni hata siku ya maandamano upatikani.
Brother yake kwanza ndiye alitusaliti huo Wetangula.
Ha? Wakati wa maandamano hata Tim Wanyonyi asikiki.
Wetangula ndiye alisaliti kwanza.
Hey.
Ngoja nimalize. Nasema hivi, wakati wa maandamano huwezi sikia Tim Wanyonyi, huwezi sikia akicoordinate, huwezi sikia akipiga simu kwa mavijana.
Ati ni spika. Spika ya nini? Spika ya kufanya kazi gani?
Saa hii Babu anazuliwa kuvai governor, wanataka kutuletea huyu Tim Wanyonyi. Sisi kama Wakenya tunakataa, tunasema tutafuata choice yetu na roho yetu. Roho yetu ni Babu. Na kwa nini mnamzuia? Kijana mdogo mwenye amehangaikia Raila Amolo Odinga, amepigania Raila Amolo Odinga.
Akanyenyekea, akajitokeza, akajitokeza
Wakati Babu alikuwa anataka, ngoja, wakati Babu alikuwa anataka nini?
mpaka akakuja mpaka kwa ground, mpaka Mtembei venye imekuja kwa ground, akakuja mpaka mashinani.
Ngoja, punguza bangi. Ngoja. Ngoja bwana, ngoja, ngoja
Kamarani kuongea kidogo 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 kidogo
Ngoja
nimalize.
kidogo kidogo.
usiongee bwana babu hapa.
Kwa hiyo nasema hivi, wakati Babu alikuwa anataka chairmanship ya ODM alinyimwa. Wakati alikuwa anataka parliamentary leadership alinyimwa. Saa hii wakati alikuwa saa hii anataka governor amezuliwa. Eti Tim Wanyonyi ashawaishikwa wapi?
Tim Wanyonyi alishikwa wapi? Hiyo tunataka uliza. Ameshikwa wapi?